Bunge power.
Power.
Bro, sasa wewe ulisema uko kadi na kuwa kadi inamaanisha one term. Lakini hata mimi niko kadi juu niko na hiyo kura na mimi niko two term, lakini kwa president Eh.
Kwa prezo. Yeah. Sasa prezo najua ni kama ni one term.
Sasa Eh?
Ni one term tu. Wewe prezo ni kama
Bana, acha nikwambie, unajua kitu watu hawajui. William Ruto saa hii asha inherit kura ya Wajaluo hapo chini. He will get more than 80%. Hiyo ni one. Number two, Ruto saa hii amefika Western Kenya hapa.
Simama ile.
Ruto saa hii amefika anaelekea 60%. Hiyo ni kitu watu hawaoni. Ruto ashagawa Mount Kenya, anaenda na Wameru, Waembu, Watharaka na hawa Mbeere. Wakikuyu wabaki peke yao. But mimi sitaki kuongea mambo ya ukabila sana, lakini hiyo ni vile iko ground.
Lakini sasa
Coast Ruto ashachukua 70%. Eh? Hiyo nimehesabu ni LUO NYANZA, nikahesabu Western, nikasema Coast, nikasema Mount Kenya ameenda na hiyo ya Wameru na wanini, eh? So bado Mount Kenya atapata. Hata hapa kwetu Kisii watu sahii wako wote Matiang'i, lakini ngoja Matiang'i asipopewa hiyo flag bearer ya opposition, kuna wenye watashift, kuna wenye watakasirika waone hajapewa na wanaenda wapi? Ukitoka opposition, the only remaining place unaweza enda ni serikali.
Kwa serikali.
Eh, so mchunge, hata Ruto anaweza pata 20% hii Kisii.
In position.
Eh, hiyo ndio kitu mchunge. Ruto atatoa 20% hapa Kisii. Tukiwa hapa tunapiga hiyo kampeni.
Itafuatana atakuwa na mtu mgani opposition.
Mimi nikiwa Matiang'i hatapewa flag bearer because yeye ni deputy party leader.
Itafuatana ni nani?
Deputy party leader hawezi pewa flag bearer ya opposition kwa sababu Matiang'i na Simba Arati hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Simba Arati ni deputy party leader wa ODM. Matiang'i ni deputy party leader Jubilee.
Kama hapo na chama yake. Kama hapo na chama yake.
Eh? What's the difference? Na I believe, unajua, apart from our supreme constitution ambayo ni sheria law, kuna pia party constitutions. So tuchunguze hiyo constitution ya Jubilee inasema nini about party leadership.
Inasema aje?
Eh? So tujiulize, Matiang'i ni deputy party leader. What if clause ya Jubilee inasema deputy party leader hawezi enda kwa ballot kama president? What will happen? Hiyo tumejiuliza. Tunafaa tujiulize maswali before tuingie wote blindly. Eh? Eh? So watu wetu wa Kisii tujipange. Eh. Mtu wasipopea mtu wetu Matiang'i hiyo flag bearer ya opposition, sisi tuingie tujipange na serikali, kwa sababu kusema ukweli, one term ilianza na Rigathi Gachagua wakati alichujwa kama deputy president. Huyu deputy president Riggy G.
Sasa mlianza 2024.
Huyu deputy president, former deputy president Rigathi Gachagua.